Young Africans tumetoka tukuzungumza hapa. Young Africans bwana wako Zanzibar.
Wanaondoka leo.
Unaondoka leo eh? Baadhi lakini wameshatangulia, nimeona yani wale mashabiki wao. Mashabiki timu kama timu inaondoka leo kuelekea
Inaondoka leo.
Black Stars washafika eh?
visiwani. Eh?
Ah, zamani tu itakuwa.
Sasa kwenye line pia tuko na Ali Kamwe.
Si ndio wenyeji? Hakika.
Tumewasikia sana Singida Black Stars, kauli zao, mikwala yao, na nikwambie tu Singida Black Stars wana haki ya kutamba kwa sababu namba zinawatetea, namba zinawalinda. Wana haki ya kutamba, wana haki ya kuvimba kwa sababu ndio timu inayoongoza ligi mpaka sasa, ndio timu ambayo haijafungwa kama ambavyo Young Africans tupo. Kwa bila shaka wanajua utakuwa mchezo mkubwa, na ndio maana wameanza kuongea maneno mengi. Sisi kama Young Africans tunaondoka hapa Dar es Salaam na boti ya saa 6:30 mchana tutaingia kule Zanzibar. Lengo kubwa ni kuhakikisha, jambo la kwanza ni kuwafundisha kwamba unapoipeleka Young Africans Zanzibar, unapoipeleka Yanga Zanzibar, maana yake umempeleka Yanga nyumbani kwake. Pale Yanga Zanzibar ndio mfalme wa kabumbu pale Zanzibar. Hakuna timu yoyote duniani inaweza kutamani kucheza na Young Africans pale Zanzibar. Singida wamejichanganya, wametupeleka pale na tutakwenda kuwaonyesha kwa vitendo New Amaan Complex ikiwa ya kijani na njano. Na waomba sana mashabiki wanachama Young Africans kutoka Dar es Salaam, kutoka sehemu mbalimbali na wale wanaotoka Pemba na pale pale Unguja, siku ya mchezo kwa maana ya Jumatano tuvae jezi ya kijani na njano. Ni siku ya kuwaonyesha Singida funzo la kwanza, wamejichanganya kutupeleka Yanga pale. Funzo la pili kuwapa Singida Black Stars ni kuwaonyesha kwa vitendo kwamba msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara huwa unapendeza, huwa unavutia, huwa unashawishi, huwa unakuwa na thamani pale tu Young Africans Sports Club wanapokuwa namba moja. Kwa tunakwenda kuitafuta nafasi ya kwanza, tutakwenda kupambana licha ya ubora wote ambao tunao Singida Black Stars, tunataka tuwaonyeshe timu bora nyingine kwa zaidi yao ni Young Africans Sports. Tanzania mwisho kwa hapa Dar imalizika, Master Diamond anajiandaa na vitu vyake, ila tu waambie Singida wanapokuwa wanazungumza wazungumze wabadilishe maneno. Mechi hii tunakuja kwa hasira kali kweli kweli, kwa sababu tumeshakaribia, yani kama pilau ndo tumeshalinusa kwa karibu, yani nafasi ya kwanza tunaiona hii hapa. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwao, itakuwa mechi ngumu kweli kweli ambayo tutakwenda kushiriki nafasi ya kwanza.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.